Mpenzi mtazamaji wa First TV, anaitwa Emmanuel Machanya. Wiki iliyopita tulikuja hapa katika ofisi za Sheikh Ally Kangwangwa na imependeza vizuri zaidi. Nimeona leo nije na mimi kishehe kwa ajili ya kufanya mazungumzo na shehe ambavyo anatoa ufafanuzi juu ya utabiri wa nyota na bahati za timu katika kombe la AFCON 2019. Shehe, karibu tena kwenye kipindi.
Asante na wewe, karibu tena ofisini kwangu.
Asante sana.
Na wiki ijayo tulitoa iliyopita na wiki hii sasa ndio nimetayarisha mambo mengine ya kuweza kuendelea, na tutakuwa tunazitoa baada ya wiki wiki, tunatoa namna hiyo, sawa.
Wiki iliyopita
Kwa hiyo katika wiki iliyopita ulinihoji kulingana na mashindano ya AFCON na nikatoa ufafanuzi wa nyota za bahati ya timu fulani fulani. Leo nitatoa ufafanuzi wa nyota ya timu zingine. Timu ya Harambee Star, timu ambayo ni ya Kenya ya Harambee Star yenyewe inasafiri kwenda katika mashindano hayo ikiwa ina nyota ya Akrab. Nyota ya Akrab ni nyota ya nge ambayo yenyewe utawala wake unakuwa ni siku ya Jumanne. Unaona nyota ya Akrab. Kwa hiyo nyota ya Akrabu hii na yenyewe ni nyota ambayo inageuka geuka. Inawezekana wakafanya vizuri kiasi kidogo, inawezekana wasifanye vizuri sana kulingana na nyota ambayo waliosafiria kwenda katika mashindano. Lakini katika timu ambayo zitakazoweza kuisumbua Harambee Star ni timu ambayo itakayokuwa na nyota ya ng'ombe. Timu wakatakutana nayo ambayo itakuwa na nyota ya ng'ombe, hii itaisumbua sana Harambee Star kwa sababu ndio wapinzani wao wakubwa katika mashindano haya kulingana na tarehe za mwandamo wa mwezi, lakini pia na tarehe za mabadiliko ya mwezi. Ile tarehe 1 ilikuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Tarehe 1 ilikuwa siku ya Jumamosi. Utukufu wao Harambee Star unapatikana siku ya Jumapili. Harambee Star wakicheza mechi siku ya Jumapili watafanya vizuri sana kuliko watu wanavyotarajia. Wakicheza mechi siku ya Jumapili, mechi yoyote ile itakayoangukia wao wakacheza siku ya Jumapili, basi watakuwa watacheza vizuri, watakuwa na nguvu nzuri na wanaweza wakafanya vizuri. Lakini uadui wao sana sana ni uadui wa siku ya Ijumaa. Mechi yoyote ya Harambee Star watakayecheza siku ya Ijumaa, mechi hiyo inaweza ikawagharimu. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya nyota ya timu ya Harambee Star ya Kenya katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ili wawe vizuri wafanye nini? Harambee Star ili wakitaka wawe vizuri kabisa, waweze kucheza vizuri na waweze kufika mbali ama kushinda kabisa, kufikia katika nusu fainali au fainali, inatakiwa wao watoe sadaka na visomo fulani. Kuna dua zinazofanywa, lakini dua ziwe zimeshikamana na sadaka ya mnyama wa rangi ya mchanganyiko. Na wao pia wafanye dua na watoe sadaka ya mnyama wa rangi mchanganyiko. Wakifanya hivyo wanaweza wakafanya vizuri sana katika mashindano haya. Lakini kama nilivyotangulia kusema, ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji na watazamaji wa First TV, nimetangulia kusema kwamba hii ni tafsiri ya nyota ya bahati ya timu zinazoshiriki katika kombe la AFCON kulingana na nyota ambazo waliosafiria kwenda katika mashindano hayo, mwandamo wa mwaka huu, lakini mwezi na kwa masiku ambao watakaocheza. Isipokuwa ushindi, nimetangulia kusema katika wiki iliyopita, ushindi unategemea uzoefu wa timu inachezaje, maelekezo ya mwalimu alivyowapa, lakini pia ushindi nikasema unategemea nini? Unategemea bahati ya nyota. Lakini cha tatu, ushindi unategemea kamati ya ufundi. Jitihada ya kamati ya ufundi unaweza ukabadilisha mchezo ulikuwa hivi na ukawa vingine. Lakini pia tu ndio nikasema naomba tu wa ndugu mtangazaji na watazamaji wa First TV kwamba kuanzia tarehe 21 Basi wanifuatilie kupitia First TV ili niweze kutoa sasa utabiri naye wa ghalibu wal maghlubi, yani nani kiwango chake cha mpira kitakuwa zaidi kwa siku hiyo katika mechi hiyo kulingana na jitihada za kamati za ufundi, lakini pia tuweze kutoa ufafanuzi nani anayetarajiwa kushinda katika mechi hiyo. Kabla dakika 20 mechi kuanza, basi nitakuwa natoa utabiri ili watu waweze kujua nani atashinda na nani atashindwa katika mechi hiyo.
Sawa na ni mambo makubwa kabisa na mambo ambayo moja kwa moja yanawagusa wapenzi na mashabiki wa michezo wa mpira, hasa wanaofuatilia mashindano ya AFCON na kwa huu mwaka 2019 tumeona ngoja tupate nafasi ya kumuona Sheikh Ali ambaye ameelezea nyota na bahati za mechi na ushindi ambavyo utakuwa, na ametoa solution nini kifanyike kwa sadaka na kadhalika.
Lakini pia ni ndugu mtangazaji, kuna mechi nani, kuna timu nyingine ambayo nilikuwa sijaitolea ufafanuzi ambayo ni timu ya Uganda.
Ndio, karibu sana. Ndio,
Timu ya taifa ya Uganda.
Uganda
Timu ya taifa ya Uganda yenyewe inatembelea hiyo nyota ya Akrab, na yenyewe inasafiri kwenda katika nyota, imeenda na nyota ya nini ya Akrab.
ya club
Ukiangalia namba zao za hesabu zao na mwaka huu 2019, lakini kwa mwezi huu mwezi wa sita, na kulingana na nyota zilivyoingia zile Sharafi na Mubiti, wao wanasimamia na wao katika nyota ya Akrab. Nguvu yao sana watategemea nani mambo ya nani nyota ya mshale, nguvu yao katika nyota ya mshale, lakini upinzani wao na wao katika nyota ya ng'ombe, kwamba timu ya Uganda ikikutana na timu yoyote ambayo itakayokuwa na nyota ya ng'ombe, basi itapata upinzani mkubwa sana, itapata upinzani mkubwa sana katika mechi hiyo, na upinzani wao ndio uko hapo, lakini uadui wake timu ya Uganda iko katika nyota ya mizani, katika mizani, na nyota hii ya mizani kama nilivyokuambia ni nyota ya mizani.
mkubwa sana.
Hii mizani si kwa Kiswahili ndio mizani yenyewe, unaona. Kwa hiyo yani timu yoyote ambayo itakayokutana na nini na timu ya Uganda ikiwa ina nyota ya ng'ombe, kutakuwa kuna ushindani ulio mkubwa sana.
Sawa sawa,
Lakini hofu yake sana siku ya Ijumaa, na yeye siku ya Ijumaa timu ya Uganda ya taifa ya Uganda kama itacheza siku ya Ijumaa, siku hiyo ni siku mbaya sana, inaweza ikapoteza ushindi na ikawa imeluzi zaidi. Sasa ili waweze kukaa vizuri timu ya Uganda wafanye nini? Wao inatakiwa wadili sana, ifanyike dua, lakini dua watoe sadaka ya vitu ambavyo ni vyeupe. Timu ya Uganda watoe vitu ambavyo sadaka vitu ambavyo vyeupe kama vile mbuzi mweupe, au wachinje ng'ombe mweupe, au wachinje kondoo mweupe.
ni vyeupe, mweupe, ndio mweupe.
Basi wakifanya hivyo, basi ile nuksi itakuwa imeondoka na wanaweza wakafanya vizuri. Lakini ndugu mtangazaji, nirudie kusema hii ni mambo ya nyota yote 9, lakini 10 nadhani tuonane kabla ya mechi kuanza dakika 20 nitakuwa nakupa matokeo na wewe unawaambia watu ni namna gani mechi za kwenda, nani atashinda na matukio uwanjani yatakuwa namna gani.
Sawa sawa. Usiache kufuatilia First TV kwa mchanganuo mzima wa maelekezo juu ya nyota na bahati za mechi ambazo zipo katika mashindano ya AFCON Africa 2019. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare First TV. Naitwa Mnadharia Machanya. Tukutane tena wakati mwingine tutakapokuwa na Sheikh Ali Kambangwa kwa ajili ya kupata mwendelezo wa tabiri na tabiri ya nyota kuhusu haya mashindano ya mpira.
Naam. Ndio. Naam.
Karibuni sana.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, asante sana.
Asante sana.